Madhara makubwa ya shinikizo la juu la damu kwa mama mjamzito, kwa mtoto, mtoto yuko hatarini kuzaliwa njiti.
Mm.
Shinikizo la juu la damu huweza kusababisha degedege, inaweza kusababisha ini kufa, ini la mama kuumia, yani ini linaumia.
Mm. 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 Naumi. Mm.
Yes, inaweza kusababisha figo kuumia, inaweza kusababisha kifafa cha mimba.
Mm. No.
Shinikizo la juu la damu wakati wa ujauzito husababisha abruptio of placenta. Tunasema kwamba kuna uhatari lile kondo ambalo linaleta mawasiliano kati ya mama na mtoto kumeguka kutoka kwenye ukuta wa kizazi. Lile kondo litakapomeguka, mwanamke atapoteza damu nyingi sana.
Mm.
Sasa damu zinaweza zikapotea kwa kuziona kwenye nguo za ndani, lakini pia damu inaweza ikapotea ndani kwa ndani, mama akapoteza uhai kama asipowahiwa kuchunguza presha yake vizuri, kwa sababu damu inaweza ikashuka sana, presha inaweza ikashuka sana kwa sababu ya kupoteza damu bila wewe kuiona.
Mm. Mm.
Lakini pia hali kama hiyo huwa inasababisha figo kuumia, ini kuumia, mwili wa mama mjamzito unajaa wote, anavimba kabisa, mwili wote unavimba.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kusema ukweli, shinikizo la damu la juu wakati wa ujauzito ni jambo au tukio baya sijapata kuona katika maisha yangu.
Sana.